Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Bana, wanasema Waswahili mcheza kwao hutunzwa, lakini leo ni kutunzwa zaidi, maana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameahidi kila goli ni milioni 5. Leo milioni 35 zimeondoka, goli 7-0 Simba dhidi ya Horoya, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao Simba amekata tiketi ya kwenda hatua ya robo finali. Mimi ni Todo Santos Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Michael Saya nyuma ya kamera, remember the name, enjoy the game. Niko na Dr. Mo, Dr. Mohamed wa Simba na kwenda kuzungumza machache, mengi kabisa ni yeye, mimi sio mzungumzaji. E bana, kipaza kimikono salama. Dr. Mo, mambo vipi?
Safi, niambie.
Uko poa kabisa?
Nina raha ambayo sijawahi kuiona maishani mwangu.
Kwa nini mzee?
Nimeshinda goli 7, ushindi mkubwa sana, lakini kwa mara ya kwanza mchezaji bora wa kafu wa wiki anafunga hat-trick kwa mara ya kwanza.
Kuwadhihirishia kwamba hamkukosea.
Ameprove Afrika na dunia kwamba yeye ndio mchezaji bora wa Afrika kwa mwaka huu. Anakuwa mchezaji bora wa wiki.
Ndio.
Wiki haijaisha. Wiki inaisha Jumapili, leo Jumamosi anafunga hat-trick bora sana. Clatous Chama Mwamba Usaka. What a player. Ni mchezaji ambao alikuwa touching balls zilikuwa 84.
Ndio.
Concentration ya pasi alikuwa zaidi ya 87. Ukiangalia ambavyo zile dribblings alizokuwa anazifanya ni 9 over 5. Lakini angalia eneo la kwenye 14 zone, 15 zone, 15 zone, 16 zone, 17 zone, 19 zone. Amefika mara 22. Kafika mara 22, amescore hat-trick, ametoa assist moja kwa Jimmy Makiotosi Haaland Bareke ambaye alifunga goli bora sana la sita.
Abana we.
Unaona ambavyo leo alikuwa bora. Takwimu zinambeba Chama na tumi ndio alikuwa man of the match. Ukiangalia Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Robertinho Vieira wapo wameweza. Walikuja na mpango mkakati. Walijua hii mechi ya do or die, lazima watu washinde. Angalia mipango yote ile tunasema ni transition to defensive ilikuwa inaishia katikati pale, kuna ile mid block, kuna ile double pivot ya Mzamiru pamoja na Kanuti. Ingawa kuna moment ambayo Mzamiru alikuwa akijisahau kutimiza majukumu yake, lakini Sadio Kanouté alikuwa anafanya kazi kwa niaba yake. Wow, what a player, what a combination. Ni combination bora sana ambayo tumeiona mechi leo. Leo kikosi kilikuwa kina chemistry hali ya juu, muunganiko. Kila mtu alikuwa anaonesha namna ambavyo kwa nini amesajiliwa Simba. Leo watu walikuwa na morali, kulikuwa kuna internal motivation ya mchezaji mmoja mmoja. Kulikuwa na wachezaji walikuwa wanaitaka mechi. Ukianzia kwenye build up, maana yake kwenye attacking. Ukija kwenye build up unaona maana yake progression. Ukija katikati kwenye ile transition to attacking, namna ambavyo wanafanya deploy kutumia wings au left and right wings, wings ya Chama au ya Kibu ambao leo mwalimu kamuingiza mahususi. Kuna kazi maalum amemtuma, na ni mchezaji ambaye mwalimu akimpa maelekezo anatumia zaidi ya 80%. Leo kazi ya Kibu Denis ilikuwa ni kubwa sana na ndio amezalisha ushindi. Kazi yake ilikuwa ni kuwakimbiza, kuwafanya wasipumue, kuifanya defensive mark line yao isiwe tulivu, kwa sababu ana nguvu, ana physique, ana footwork nzuri, anaweza kukimbia na kafanya hivyo. Unaona jinsi ambavyo defensive zone yao walikuwa hawatulii. Then the ball dancer Clatous Chama ambaye ndio kiungo kwenye pilau ambao ni chumvi, pilipili, alikuwa alishape the team namna ya kucheza, acheze mpira mfupi mfupi au mirefu, acheze mpira wa kupoza au wa haraka. Angalia ambao tulikuwa tunafanya pressing kwenye ile first half na wakachanganyikiwa. Unaona set piece nzuri sana ambayo amefunga, set piece bora sana amefunga Clatous Chama.
Mtibwa alikula chuma kama ile katika ligi ya Tanzania bara.
Ya, Chama ni mzuri. Chama leo alikuwa bora. Unajua Chama akiamka bora asilimia 87, 80 tu timu inashinda. Yeye ndio huwa ni kama, unajua Chama ni kama PS5, PlayStation. Anaamua yeye ndio alishape the team ichezeje. Ukipewa na mpira ukijua kama hujui wapi uende, mpelekee Chama. Yeye anajua uende wapi. Angalia jinsi ambavyo ameitengeneza defensive mark zone ya Simba. Leo walikuwa wana kazi kubwa sana kwa sababu mipira mingi ilikuwa inaishia katikati. Marking, good marking, man to man marking ambayo alikuwa nayo hu Putin pamoja na kongole nyingi kwa Henock Inonga Varane. Angalia clearance zaidi ya 4 amefanya kwenye box bila kufanya foul. Hiyo tunasema ni typical clearance amefanya kwenye box bila foul, akapoka mpira akaondoka. Tunasema zile ni interception kitaalamu. Alipoka mpira kaka mahali anaanzisha moja. Leo tulikuwa tuna utulivu wa hali ya juu sana. It's like tulikuwa hatutaki kwenda robo finali. Tulivyotulia. Kumbe tuna jambo kubwa sana kwenda robo finali. Hivyo ndivyo timu kubwa ambavyo inacheza. Wow, we are feel proud. Leo Papa Ousmane Sakho ameingia, mchezaji ambaye pata first call up.
Ya national team Senegal. Wow, we are proud of him. Hii ndio maana ya kukua kwa timu Simba. Tulivyokuwa nasema ni klabu bora Afrika kwa level za CAF ranking ni namba 10. Watu wakana beza. Hatujajiweka pale ni kwa sababu ya matukio kama sasa hivi namba 9, ni matukio kama haya ndio tunakusanya point Simba, tunakuwa pressed kila siku tunasogea.
Sasa hivi ni namba 9.
Leo Pape Ousmane Sakho anaitwa kwenye kikosi cha kwanza kinachokwenda kucheza Senegal dhidi ya Senegal, atakuwa pale Sadio Mane na wachezaji wengine barani Afrika. Maana yake mpira wa nchi hii umekuwa na mpira wa nchi hii unakuzwa na Simba brother.
Ni mchezaji wa ndani ambaye anacheza katika bara la Afrika pekee kuitwa katika national team ya Senegali. Wote ambao wanacheza Afrika katika ligi za ndani hakuna hata yoyote aliyeitwa zaidi ya Pape Ousmane Sakho.
Mwandishi amani. Maana yake ana kitu.
Baada ya hicho nataka tuzungumze kitu kimoja. Tunapozungumza na Dr. Mo, tunazungumza na daktari wa mpira. Unaofahamu mpira na unauchambua mpira. Nataka tuzungumze performance ya wachezaji, rating zao. Tuanzie na Aishi Salum Manula. Amefanya sefu takribani sefu 3 za maana ambazo zimemfanya aweze kuondoka na clean sheet ambayo Simba imejenga katika nafasi nzuri katika hatua ya robo finali.
Save tatu za wazi. Yeah.
Pengine tunampa rating ya ngapi katika 1 ya 10?
1 ya 10 leo Manula unampa asilimia, unampa 9 ya 10.
9 ya 10. Kwa nini?
Alikuwa bora sana na wao jana amepata tuzo yake ya mchezaji bora kwa tuzo za BMT, baadhi ya mchezo Tanzania. Maana yake amedhihirisha yeye ndio Tanzania wani.
Mchezaji bora wa kiume. Ndio.
Yeye ndio Tanzania wani na ndio mchezaji bora wa kiume Tanzania sasa hivi wa mpira wa miguu, na jana amepewa tuzo jana. Wao leo alikuwa bora sana. Yale makosa madogo madogo hasa mipira iliyokufa yeye amefanyia kazi. Angalia mipira iliyokufa.
Hata pass accuracy zilikuwa ziko sahihi.
Mipira iliyokufa ilikuwa mipira 6, mipira 4. Tumecheza four mara 4 za nje ya 18, kuna mita 22 mpaka 23. Angalia kuna moja ametoa, kuna moja amedaka, kuna moja amepigwa off. Maana yake leo alikuwa bora sana. Makosa ambayo huwa anayafanya Aishi Manula kwenye set piece pamoja na ile poor marking wakati wa kutengeneza defensive line zone yake, leo amefanya usahihi kwa asilimia zaidi ya 90. To me nampa kongole kubwa sana. Ilikuwa ni siku njema kazini kwake. Wow, kama atakuwa consistency kama hii, huenda akawa mchezaji bora wa Afrika kwenye haya mashindano.
Sawa, tunakuja kwa Shomari Kapombe, mchezaji ambaye amepiga takribani krosi 3, lakini pia anapiga pasi za ndani, tunasema cutting inside passes kwa viungo, lakini pia kwa wale ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Pengine Shomari Kapombe na yeye tunaweza kumpa rate ya ngapi katika 1 ya 10?
Shomari Kapombe nampa 8 ya 10.
8 ya 10.
Ya, akipatikana kocha ambaye anaweza akampandisha Shomari Kapombe kama wing, akawa kama ni left wing au right wing, tutapata magoli sana Simba mpaka tufanyaje, tuchanganyikiwe. Shomari Kapombe ni good winger, ni winger mzuri, anaweza kucheza kama inverted wing au orthodox wing. Shomari Kapombe, show me the way, anaweza kupandisha mashambulizi, akapanda, akapiga cross, anaweza kutoa pasi, anaweza akafunga, ni full package. Ni real wing back ambayo tunaye katika ligi yetu Tanzania. Na I'm so surprised why kocha Mlonche wa timu ya taifa amemwacha Shomari Kapombe ambaye amekuwa ni mmoja wapo wachezaji ambao wameunda kikosi bora cha wiki this week. Mchezaji ambaye ameunda kikosi bora cha wiki kwa CAF Champions League, yeye Shomari pamoja na Clatous Chama na Shabalala, then unamwacha kwa timu ya taifa ambao unakuwa unacheza dhidi ya Uganda, ambao tunajua Uganda asilimia 85 wachezaji wa Uganda wanatoka Vipers. Vipers tumewafunga nje ndani, home and away. Why? Sijajua waitumia takwimu zipi za kumwacha Shabalala na Shomari Kapombe ambao wapo kwenye current form, na unaona tunakwenda robo final kwa mara nyingine ya 4 katika misimu misita ambayo tumecheza CAF Champions League.
Tuzungumze haraka haraka, twende kwa Shomari, tuzungumze kwa Shabalala Mohamed Hussein, mchezaji ambaye amefanya overlapping nyingi katika mchezo wa leo, anashambulia, anakaba na amefanya intercept nyingi, amewazuia wachezaji ambao kimwili wamemzidi kweli kweli, lakini mindset ilikuwa ni bora kweli kweli ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Tunampa rate ya ngapi?
Shomari Kapombe ni 10 kwa 10.
Shabalala
Shabalala ni 10 kwa 10. Ni maturity.
ni excellent.
Ya, ni maturity player ambaye ni moja ya quality maturity player ambaye tunaye katika timu yetu ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo tunakubaliana naye kwamba leo amefanya kazi yake 100%.
100% zile ambazo tulikuwa tunasemaga ni poor marking, leo alikuwa iko very good. Alikuwa na mark, man to man marking, alikuwa na critical marking, alikuwa ni mtu ambaye anakumbuka kufanya majukumu yake kwa wakati sahihi, kwa mtu sahihi na kwa eneo sahihi. Anapanda, anarudi, anatembea na kivuli cha mtu, akikimbia kwenda mbele kupiga cross, anabakiza kivuli chake kwenye eneo lake, akirudi anakivaa kivuli, anakuwa Mohamed Hussein mwenyewe. Umeona ambavyo ameweza kublock mipira mingi ameweza kublock yeye katika eneo lake lile la upande wa kulia. Inawezekana wale jamaa walikuwa na winga ambaye ni hatari, ndio maana mipira mingi walikuwa wanapeka kule Eneo ambako anacheza huyu Mohamed Hussein, and that's why unaona jinsi ambavyo aliweza kumudu yule winga wao, kwa winga hatari. Kwa hiyo to me nampa 10 kwa 10. He was very excellent today. Alikuwa performance kubwa sana. Wow, wachezaji leo wamenikosha.
Sawa, tukihamia sasa kwa wachezaji watatu wa mwisho, Saido Ntibazonkiza takriban magoli 4, mashambulizi ama shambulio la kwanza la lile goli yameanzia kwa Saido Ntibazonkiza. Mchango wake katika eneo la ushambuliaji, kuna mmoja alipiga Jean Othos Baleke anakwenda anamalizia kamba ya pili ile ama ya kwanza, ya pili kama nitakuwa niko sahihi. Pengine naye tunaenda kumpa ngapi ya ngapi?
Yeye nampa 8 ya 10.
8 ya 10.
8 ya 10. Kuna namna ambapo kwa anafanya transaction yeye na Chama, ile transition to attacking. Yeye Chama anaingia, yeye anatoka. Yeye anatoka, Chama anaingia. Kuna namna ambavyo mpira fulani ulikuwa unapotea kwa Saido Ntibazonkiza. Na ikipotea, mtu wa kwanza ambaye alikuwa anaiwin ile mpira ambao tunaita kitaalamu ni second balls between the line alikuwa ni huyu Kanuti. Kwa Kanuti alikuwa mwamba sana. Yaani amenikosha sana. To me, kama Chama asingefunga hat-trick, kama Chama asingekuwa na shot on target 4, asingekuwa na hiyo dribbling pamoja ya 8 over 7, kama asingekuwa na hiyo accurate passes ya asilimia 84.7 percentage, na kama asingekuwa na hiyo moment ya kuzalisha magoli mengine, leo man of the match alikuwa ni Putin Kanuti.
Acha bwana.
Yeah, amecheza vizuri sana. Zile second balls, unajua jamani warefu na height nzuri sana. Wakienda hewani kuna zile mpira ambao unakupoka, ina maana ukidondoka ndio second balls. Namna ya kuwin wachezaji wengi hasa wale defensive line kuanzia katikati ya mid block eneo la katikati, watu wengi huwa wanaferi hapo. Ukidondoka tu ukikutana na kiungo hatari kama Rogers Ben Boss Ahoru, yule kiungo Rogers ndio hapo anakuadhibu. Ukiangalia goli la kwanza tunafungwa sisi Simba na Raja Casablanca, dondoka kichwani pale katikati, akikamata Rogers Ahoru akampelekea Zakaria Hamdi. Zakaria Hamdi akaangalia katikati, akapiga chenga moja akascore goli la kwanza. Kwa hiyo kama una defensive mark zone ya kuanzia eneo la katikati ambayo inaweza kuwin hizo second balls, maana yake wewe una asilimia 100 au 80 ya ulinzi na usalama katika eneo lako la goli.
E bana, tumalizie na Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye ametia kamba mbili, amejiweka katika nafasi nzuri akifungua kurasa ya magoli katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine na yeye tunampa ngapi ya ngapi baada ya majukumu ya siku ya leo?
Huyo tunamuita ni Jimmy Maki Otothi Haaland Baleke.
Kuna Haaland hapo baba?
Mimi niwaambia huyu ndio new Haaland from Africa ambaye tunaye. Jimmy Baleke ukimwangalia ni mchezaji ambaye anafunga katika mazingira yoyote yale, mazingira magumu, mazingira mepesi. Anafunga kwa mguu wote na kwa kiungo chochote ambacho kinaruhusiwa kucheza na mpira, kwa kichwa, hata kwa kisigino, hata kwa goka anafunga.
Ndio.
Huyo ndio Jimmy Baleke. Ukitaka kujua mchezaji ambaye analijua goli, angalia moment, mikimbio, lakini angalia positioning, namna ambapo anakaa wakati timu ina mpira na namna ambapo anakaa timu ambapo haina mpira. Ndio unajua huyu mchezaji kweli ni critical real number 9 striker ambaye tunamtafuta. Angalia, kapata mipira minne out of 4 balls ambazo yeye amereceive, twice amescore. What a player! Ni mchezaji mzuri sana. Unaona leo alikuwa bora na ilikuwa ni call up, niliwaambia kule uwanja Manungu kule Morogoro. Jean Marc Baleke amescore hat-trick ya mara ya kwanza. Kafunga twice ndani ya dakika 8. Kafunga twice ndani ya dakika 8, lakini ndani ya 15 amepiga hat-trick bora sana. NBC Premier League so far ana goli 5. Leo amekuja kuprove kile ambacho niliwaambia kule Manungu. Jean Marc Baleke mchezaji ambaye katika mipira 7 ukimpelekea anaweza kascore 6 au 5. Hiyo ndio real number 9 striker ambayo tunamtaka. Namna ambapo timu inapokea mpira, namna ambapo yeye anakaa, namna ambapo yeye anakaa wakati timu haina mpira. Huyo ndio striker. Leo umeona moment alizofanya pale mbele. Touching balls katika eneo la 14 zone, 15 zone, 17 zone, amefanya touching balls 21. Katika touching balls 21 amepata mipira minne. Ina maana amepata chance 4, amescore twice. What a player we have. Huyo ndio Jean Marc Baleke.
E bana, huyo ndio Jean Marc Baleke, lakini huyo ndio Dr. Mo Simba anatamatisha hivyo. Hapa ni Estadio de Benjamin William Mkapa. Wakati tunakuja nilikwambia huo ndo uwanja ambao Simba anayafanya usiyoamini ukayaamini, Simba anafanya usiyoyategemea ukayategemea, Simba anafanya magumu kuwa mepesi katika ardhi hii ya Dar es Salaam. Estadio de Benjamin William Mkapa leo imepokea magoli 7-0 Simba dhidi ya Horoya. Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV, endelea kuenjoy.